Hivi utajisikiaje kufumba na kufumbua ukapata kuona ama kushuhudia Sarah akimsamehe Harmonize ama Sarah akirudiana na Harmonize na kuendeleza mahusiano yao, kuendeleza mapenzi yao pale ambapo walikuwa wameishia katika ndoa yao? I say, sijui itakuwaje, lakini huko ndiko kunakoelekea kutokana na kwamba Sarah bana ametia neno kutoka kwenye ule wimbo ambao Harmonize aliuimba kwa ajili ya Sarah, maalum kabisa kwa ajili ya kumwomba msamaha Sarah, huku akikiri makosa na kusema hakika yeye ndiye aliyekuwa amezingua ama yeye ndiye aliyezingua. Na ukiusikiliza kwa makini ule wimbo ambao alitupa kionjo tu kifupi, na nikaona pia hata kwenye YouTube channel yake Harmonize akakiweka kile kile kipande kifupi, lakini mule ndani kuna vitu vingi sana ambavyo viliimbwa ambavyo ni so emotion. Kwa hiyo Sarah nahisi muda mrefu sana ama karibia siku nzima amekaa tu na kuusikiliza ama kuutazama ule wimbo ukamgusa na kuamua kufanya maamuzi hayo ambayo ameandika kupitia Instagram page yake Insta story, huku maswali mengi ya watu yakiuliza ama yakiwa, je, Sarah amemsamehe Harmonize ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Sarah kuna kitu amekiandika, lakini pia Mange Kimambi kuna kitu ambacho amekiandika kwenye ile posti ambayo aliposti Harmonize ndani ya wiki hii hapa ama siku za hivi karibuni, katika ule wimbo ambao anasema ni maalum kabisa kwa ajili ya Sarah, na kuna vitu ambavyo aliviandika kwenda kwa mpenzi wake huyo, mtu ambaye aliishi naye miaka 4 ya mahusiano na mpaka ndoa. Unaona, walipitia mengi sana, lakini anasema kwamba kitanda hakizai haramu, kwamba damu yake tu yule Zuu ndio ilifanya sababu ya Sarah kumwacha. Huku sababu nyingine Sarah alizungumza kwa habari ya kutotulia kwake Harmonize, kuhangaika kwake. Sawa, kuna sababu ya mtoto, lakini haikuwekwa kipaumbele sana kutokana na maneno ya Sarah mwenyewe. Alizungumzaga kuna kipindi fulani hivi na aliweka mambo yote wazi kabisa, na hata akaweza kumtaja Kajala na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Unajua hakuna kitu kizuri kama mtu kutambua pale ulipokosa na kuomba msamaha. Na mara tu baada ya Harmonize kuandika vile na kuposti kale kapande ka nyimbo ambacho ulikuwa ni maalum kabisa kwa Sarah, kwamba ametumia njia nyingine, ameona hazifai ama Sarah bado hajamuelewa, ameamua amtungie wimbo. Wimbo ni mzuri kweli kweli. Wimbo ukiangalia, ukiusikiliza, unahamasisha kuendelea kusikiliza na kutazama tena na tena, kutokana na wengi sana kupata kusifia melody ya wimbo. Ameimba live, lakini pia unaona kabisa namna maneno yanavyogusa. Anasema kwamba anajuta kwa sababu hata hivyo alimtesa sana Sarah. Aliweza kutumia muda mwingi akiwa na marafiki zake kuliko muda mwingi akiwa na mpenzi wake ama mke wake Sarah. Yanapita masiku mengi hawawasiliani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo amekiri kosa, huku watu wengine walikuwa wakimbeza sana Harmonize na kumwambia wanaume hatuwagi hivyo, wanaume hatuombagi msamaha, lakini wengine walimpongeza Harmonize kwa kuonyesha ubinadamu ama kwa kukiri makosa yake, kwa kuonyesha uungwana. No matter ni star mkubwa kiasi gani, lakini amejua kosa lake. Na hivyo unajua bana, dunia ikikufunza lazima tu utakumbuka kule ulikotoka kwa namna yoyote ile, na ndicho kilichotokea. Sarah bana kupitia Insta story yake mara tu baada ya Harmonize kutoa wa wimbo, akaenda kwenye Insta story akaandika, "It is important to apologize after a big mistake. It is important to apologize after a big mistake." Alafu akaweka kimoji cha kushukuru. Anamaanisha nini Sarah? Anakuambia kwamba ni muhimu sana kuomba msamaha ama kuomba radhi baada ya kufanya kosa kubwa ama baada ya kugundua umefanya makosa makubwa, ni muhimu sana. Kwa ujumbe wa Sarah, nipate tu kumzungumzia huu, alafu nitaendelea kukuambia vitu vingine ambavyo ameendelea kuviposti ambavyo naamini kabisa ni muendelezo wa haya yote ama yanahusiana na huu msamaha ama yanahusiana na Harmonize pia. Hapa Sarah huenda labda yeye hili jambo alikuwa analisubiri kwa hamu sana. Labda aliombwa msamaha private, unaona, akaona haitoshi, akataka labda aombwe msamaha public, kwa sababu unajua kitu ambacho kilianzishwa public basi kinatakiwa kimalizike public, unaona. Yaani kwamba kitu ulikianzisha public, yani watu wote wakajua kupitia mitandaoni, basi kije tena, yani kikije tena kwa mara nyingine, napo pia kinatakiwa kimalizike ama kianzie tena hapo hapo mtandaoni, ili watu wale wale ambao walifahamu kwamba Sarah na Harmonize waliachana kwa njia ya mtandao, basi wafahamu pia kupitia mitandao kwamba wamerudiana. Kwa hiyo huenda Sarah alikuwa anasubiri sana Harmonize aweze kufanya kitu public, na alifanyaga kwa sababu mara nyingi sana alikuwa anajuta Harmonize mara tu baada ya kuachana na Kajala kutokana na zile sababu zilizosemekana. Alionekana kuumia sana na kumkumbuka sana Sara wake ambaye aliamini kwamba alimwacha kwa upuuzi, aliachana naye ama aliachwa kwa upuuzi wake na mambo mengine kama hayo. Kwa anakuambia ni muhimu sana kuomba msamaha baada ya kufanya makosa, baada ya kugundua ama baada ya kufanya kosa kubwa. Kwa hiyo Sarah ame appreciate, ni kama amekubali ama ameuelewa msamaha wa Harmonize, ama yani tuseme ameelewa namna ambavyo Harmonize amemwomba msamaha. Huenda anafikiria ama huenda ni njia mojawapo ya kumsamehe, au labda atamsamehe. Huenda sasa hivi amemsamehe sawa mara tu baada ya kuomba msamaha, lakini bado hajafanya yale maamuzi kwamba okay, nimekusamehe then what next, kwamba tutaendelea pale tulipoishia ama ni vitu gani? Maana unajua katika msamaha kuna mawili. Unaweza ukamsamehe, na ndio maana kuna mwingine wanasemaga sawa, mtu unasamehe lakini kuna ile nani nimesamehe lakini sitokusahau. Au kwamba unajua mtu anaweza akakusamehe, mnaweza mkawa marafiki alafu mkakosana sana sana sana, mkaombana msamaha akakusamehe mwenzako, lakini unajua ule urafiki tena kurudi kama ulivyokuwa zamani inakuwaga ni kitu kigumu sana, tena mtu kumtrust kwa mara nyingine tena. Japokuwa wanasemaga huo sio msamaha, lakini kwa mtu ambaye alikukwaza na alikukosea unatakiwa katika kumsamehe, utakapomsamehe basi uwe makini sana sana katika kuishi naye. Unaona, na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hatujui Sarah atachukua maamuzi gani mara tu baada ya kukubali msamaha, maana kitendo tu cha kuandika tunajua kwamba kidogo anaelekea kufunguka. Kwa hiyo ngoja Harmonize inabidi aongeze juhudi katika kuendelea kumshawishi kwa namna mbalimbali, labda Sarah anaweza karudisha moyo. Na kitendo cha Harmonize kuomba msamaha public ni namna gani ambavyo bado anamhitaji Sarah katika maisha yake. Na ni ukweli usiopingika kwamba mahusiano ambayo yalikuwa yametulia, japokuwa watu walikuwa wamnanga sana Harmonize kwamba umeendaje kuoa mzungu, umewezaje kumuoa Sarah, sijui na nini, lakini ilifikia kipindi walinyamaza. Ilibidi tu wawaelewe kwa sababu tayari wenzenu wamependana na wameshafunga ndoa. Japo kuna wengine walikuwa wanasema Sarah ndiye aliyempa jeuri Harmonize ya kutoka WCB, Sarah ndiye mtu ambaye alikuwa anamlea Harmonize, ndio maana Harmonize sasa hivi anaona hana hela, ndio maana anaamua kurudi kwa Sarah. Mengi sana wakimwambia kwamba Sarah ndio sponsor wake Harmonize. Lakini all in all ni mapenzi, ni love na mambo mengine kama hayo ndio kilichomfanya Harmonize aweze kumuomba public msamaha Sarah, akiamini labda anaweza akamuelewa kutokana na kile ambacho alikiandika. Ngoja nikukumbushe alivyokuwa ameandika Harmonize. Aliposti ako kapande ka nyimbo fupi sana ya Sorry, bila shaka ni kapande ni kakionjo, lakini zaidi itapatikana kwenye albamu yake ama siku maalum atakaona ni vema kuiachia nyimbo yote. Aliandika sorry, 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 I am sorry, is this only word I can use to the one of a beautiful woman, aliyenipatia miaka 4 ya maisha yake nami nikampatia 4 yangu. Tulipitia mengi, ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu Konde, na ndio ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi, ila ningeonekana mjinga zaidi ningeendelea kumficha mtoto wangu. Love and respect, and this one is for you in my next album. Unaona, anamaanisha kwamba katika albamu yake hiyo inayokuja, huu wimbo maalum kwa ajili ya Sarah utakuwepo. Kionjo tu iko, Sarah amepata kukielewa na kufungua moyo wake namna hiyo. Lakini Mange alikuja hapa akacomment akasema, umefanya jambo la maana, magumegume ya mjini usingeyaweza, sasa tulia na mkeo. Unaona? Mange Kimambi unafahamu ni mtu ambaye akishusha lake kashashusha. Na kuna replies nyingi sana hapa kwenye I mean kuna replies nyingi sana hapa kwenye hii comment ya Mange. Sijajua watu wamereply vitu gani, kwa kweli sijafungua, lakini Mange amemwambia kwamba amefanya jambo la maana sana yeye Harmonize kuomba msamaha, kwa sababu magumegume ya mjini hawa wanawake wa Bongo, yeye Harmonize kama Harmonize asingewaweza. Kwa hiyo yule ndio mke wake kutoka Italia, ni kabisa hana mambo ya Uswahili kabisa. Yule ndo anawezana, ndo ameendana, na ndio maana ameweza kudumu naye takriban miaka 4. Kwa anamwambia sasa tulia na mkeo. Sasa hii sasa tulia na mkeo, sijajua labda Mange ameshafuatilia huko, ameona tayari Sarah ameshasameheana naye, labda wanaweza karudiana, ndio maana akasema sasa tulia na mkeo. Na ni kweli, kama kweli Harmonize akisamehewa, basi bana aweze tu kutulia na mke wake, japokuwa changamoto za ujanani ni nyingi jamani. Ndio maana Harmonize alipooa watu walimwambia Harmonize, hivi ni kwa akili yako ama kuna mtu amekushauri? Mbona ni mapema? Mbona bado umri mdogo wewe? Unaoa utaweza kweli maisha ya ndoa wewe? Na bado ni mjana, bado hujamaliza ujana. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kweli, ila ndio hivyo tu, Harmonize inabidi tu Atulie bana, sababu maisha ya ndoa bana. Anyway, Sarah aliendelea kuposti mara tu baada ya kuandika hivyo I mean kwamba it is important to apologize after a big mistake. Aliendelea kuposti kitu fulani hivi ambako ni dedication, I mean ni wimbo ambao ni kuna repost hapa, yani alirepost screenshot fulani ambayo kuna mtu alimtumia wimbo, yani kama dedication kwake kwa Sarah, ule wimbo wa Love Somebody ambao aliimba Rotimi. Rotimi alimwimbia huu wimbo baada ya kumpata Vanessa Mdee. Sijajua sasa hapa ameposti kwa namna gani, lakini ni wimbo ambao unaelezea love love baada ya kumpata mtu na mambo mengine kama hayo, kwamba until you love somebody na mambo mengine kama hayo. Lakini Sarah akaposti posti nyingine akiweka pale aina za pete. Ameweka pete kama 4 na zote zina maana yake. Hapa sasa ndio kulipokuwa na mtihani. Ina maana kuna pete ya kwanza imeandikwa forever and always, kwamba milele na kila siku, kila mara. Kuna pete ya pili imeandikwa promise promise, yani ahadi, ni kama ahadi. Kuna pete ya tatu imeandikwa my love, unaona ya kwamba ni kama mpenzi. Alafu pete ya nne ya mwisho imeandika to my one and only. Kwa ukijaribu kuunganisha hapa ni kama forever and always, I promise my love kwako wewe, to my one and only. Kwa hiyo ni kama dedication fulani, ka dedication fulani hivi, ni kana kanaenda kwa Harmonize kule kule, kwamba yani tayari walishavalishana pete, na unapovalishwa pete ni kama agano hilo kwamba milele na milele, kila mara, na kuahidi kwamba nitakuwa nawe, wewe ndio wangu peke yangu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo afakaweka vimoji vya nini? Vya makopa. Pete ya uchumba alivalishwa na pete ya ndoa ikaja tena. Kwa hiyo unaona kabisa ni kiapo ambacho walikula. Kwa hiyo huenda amemsamehe jamani, mpaka Sarah kufanya vitu hivi vikubwa, huenda kabisa amemsamehe Harmonize, na huenda siku za hivi karibuni tusishangae tukawaona hawa wawili tena pamoja. Ni jambo ambalo hata tu mara baada ya Harmonize kuachana na Kajala ama kutokea tofauti kati yake na Kajala, watu wengi sana walimwambia Harmonize, si umeona sasa, wewe nenda kwa Sarah, yule ndiye akufaae, yule ndiye ambaye mlijenga mambo mengi pamoja, yule ndiye ambaye mnawezana. Kwa watu wengi sana walimwambia tuko tayari hata kukuombea msamaha kwa Sarah. Sasa sijui aliishia wapi. Kumbe Sarah alikuwa anasubiri kitu kutoka kwa mpenziwe mwenyewe cha public kabisa, official kabisa kwa ajili yake. Na ndio hivyo Harmonize amejikakamua mtoto wa watu, akaamua kumwandikia huo wimbo na kumwimbia kabisa katika maadhi tofauti ambayo hakuwahi kuyafanya. Yani, unajua, na wengi sana walisifia. Kwa ndo kitu ambacho kimemfurahisha, mtu special kapewa kitu special kabisa kwa ajili yake, live song ambayo iko so emotional na mambo mengine kama hiyo hayo ambayo Sarah ameielewa kuliko vitu vyote, na akaandika hivyo alivyoandika kwamba ni muhimu sana kuomba msamaha, kuomba radhi baada ya kufanya kosa kubwa. Wewe unahisi Sarah amemsamehe Harmonize? Sarah ameweza kurudi kwa Harmonize ama ni nini? Hebu drop comment yako uniambie mtazamo wako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, usahau kulike na kushare na mambo mengine kama haya. Mimi hapa ni Mary Joseph, niko.